Habari ndugu mtazamaji wa Sheko TV, ni wale wale Sheko TV Online, tunakuletea kipindi hiki moja kwa moja katika maeneo ya Mbezi. Leo tumepafuma nyumbani kwa Lulu Diva. Kama mkao. Let's go. Unavyoona ndio tunaingia hivi. Oi wana, ndo hapa mwanangu.
Karibu.
Oi, umesikia upo karibu. Oi oi.
Hey, mambo.
Poa dada, vipi?
Huyu hapa.
Poa.
Huyu ni artist kutoka Kenya, ni mwanamuziki mkubwa sana huko Kenya, anaitwa Vivian.
Yeah.
You see her?
Hi.
Hiyo anaitwa Sheko TV Online.
Sheko TV Online.
Wow, tena kuwatafuta.
Okay.
Nitamleta Tanzania soon. Nadhani next month.
Naam, hata mimi naomba nikaribishwe tu kama hao kwenye nyumba yako.
Karibu. Okay, karibuni sana jamani.
Okay, asante.
Hey, mambo vipi? Naitwa Lulu Diva Diva Divana, all the sexy lady. Asanteni Sheko TV kwa kuweza kufika nyumbani kwangu, na hapa ni nyumbani kwangu. Karibuni sana. Leo mmeni surprise. Okay. Bana, mimi nikiwepo nyumbani ni mtu wa kawaida kama unavyoniona, nimevaa dera, baya hili, Sina ma makeup, niko natural kabisa, sina wanja, sina lipstick, sina, yani kama unavyoniona, sina kucha kwa sababu pia ni kipindi cha mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kwa hiyo karibuni sana. Hapa tulipofikia ni sehemu ya dining. Sema meza yangu ilipata shida kidogo, kwa hiyo nimeitoa mpaka itakapokuwa sawa ndo nitaweka. Huwezi kuweka maviti, hakuna meza. So hapa tunaekaga meza ya chakula, inakuwa ni meza ya chakula na viti vyake. Ile pale ni friji ambayo inakuwaga na vitu, naweka nyama zangu, juice, maji, soda. Yeah. Alafu tena ile hapa ni jiko langu la kupikia. Ndo na huwa napikaga hapa jiko. Chupa zangu hizi, hii ni blender yangu, hii ni microwave, na haya ni makabati yangu ambayo huwa naekaga vitu vyangu. Kama huku juu naekaga sahani, glass, vitu kama hivyo. Humu naekaga sana kama vitu viungo vya kupikia, Blue Band and whatever. Humu naeka pia mavyombo vyombo, masufuria, vitu kama hivyo. Siwape ramani sana, sije mkaja kuniibia, na wajua. Alafu hii ni bar. Unaweza kujiuliza kwa nini haina pombe. Ni mwezi mtukufu, kwa hiyo siwezi kuweka bar hapa. Hii champagne, hii ni champagne ambayo haina kilevi. Hii ni chupa tu ambayo ilimalizika, na hii ni chupa tu tumeiweka maji kwa ajili ya fresh air. And nimetoa pombe zote hapa kwa kipindi hichi cha mwezi mtukufu wa Ramadhani, kwa sababu mimi ni mtoto wa Kiislamu bana. Yes, ko karibuni, nimewakaribisha. Na huku ni sebleni kwangu, sitting room kwangu. Yule pale ni assistant wangu anaitwa Beatrice. Yeah, mambo mzima?
Yeah.
Sijakuona, umeingia nao?
No, wametangulia kidogo, sema walikuwa nje.
Okay, hapa ni kama hivyo mnavyoona sebleni, lakini nikikaa humu ndani asikwambie mtu, sehemu ambayo napenda kuchill ni pale. Pale napenda kuchill kwa sababu nakuwa so comfortable, na siku zingine za kawaida nakuwa napata kawaini kidogo nini nini vitu kama hivyo. So unajua huko ni sehemu zangu za ndani. Hiki chumba ni kwa ajili ya naita closet kwa sababu nimeweka nguo tu. Ni kichumba maalum kwa ajili ya nguo, na pia sidhani kama kipo katika muundo mzuri. Yes. Hapa ni chumba kwa ajili ya nguo. Hapa ni sehemu ya viatu kama unavyoona vilivyokaa. Hizi ni nguo chafu ambazo ziko tayari kwa ajili ya kupelekwa kufuliwa. Hii ni sehemu yangu ya makeup, perfume nini. Wadogo zangu wanapenda sana kujipaka makeup, kwa hiyo naona it's not safe kwa mimi kuweka makeup zangu hapa. Huwa naziweka chumbani kwangu, ila chumbani kwangu sitaweza kuwaonyesha, samahani. Sehemu zangu za makeup na kioo ninachokitumia hapa, naweka nguo huku, naweka nguo, mapochi naweka juu kule. Upande huu pia kuna nguo. Unaweza kujiuliza kwa nini na nguo nyingi sana, ni kwa sababu napenda kuvaa. Na chumbani kwangu pia nina makabati ya nguo. Hapa naweka nguo, hapa naweka nguo.
Yes. Bana we, hapa ndo sehemu yangu ya store, yani naweza nikaita ni store ya nguo na viatu vyangu. Kila unachokiona humu ndani ni cha kwangu au cha mama yangu, cause naishi na mama yangu mzazi. Karibuni vyumba vya kukalia kaa watu. Tunapendana mimi nawe, biza biza bina tuo, mapenzi ya kichina para nawe, mwenzako mimi sina kolon, halo halo sina gwaro gwaro, bad girl peace yo sharo sharo, nasema halo halo. Yeah, Ishiga Lulu Diva Diva Divana or the sexy lady unaweza ukaniita. Unaniangalia kupitia Sheko TV, kaa hapo angalia Sheko TV, unapata stori zangu zote, mambo yangu yote. Usipime mtu wangu.